Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, karibu tena wapenzi watazamaji katika kipindi chetu cha tafsir, tukiwa tunazungumzia tafsiri ya sehemu 10 ya mwisho wa Qur'ani yetu tukufu ambayo ni tafsiru al-ashr al-akhir, tafsiru al-ushri al-akhir. Tafsiri hii ndugu yangu katika imani inakujia ikikuelezea kwa ufupi maana ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na baadhi ya hukumu ambazo zinazopatikana katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nao ni mjumuiko wa juzuu tatu ambazo ni za mwisho katika Qur'ani. Kwa hiyo wiki iliyopita, katika kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusiana na tafsiri ya aya 5 za mwanzo katika Suratul Mujadala, ambayo ni Qad Sami'a. Aya hizi tukazungumza masala mbalimbali ambayo yaliokuja ikiwemo hukumu ya dhuhar, na dhuhari inakuwa ni nini, na mtu anapokuwa amemwambia mke wake masala haya ya dhuhari, kama vile kusema wewe kwangu mimi ni kama vile mgongo wa mama, ni yapi ambayo yanatakiwa yule mwanaume kuyafanya ili aweze kumrudisha, kumrejea mke wake. Tukataja mambo labda kwa haraka haraka, tukasema kwanza kabisa anatakiwa amwache mtumwa huru kabla hajamgusa mke wake. Baada ya kumwacha mtumwa huru, sasa hapo anaweza akamsogelea mke wake au kufanya tendo la ndoa. Na kama hakuweza kumwacha mtumwa huru, basi atafunga miezi miwili yenye kufuatana. Na hapa katika masala ya kufunga Waislamu watu watakiwa wajue ni kwamba somu hii huruhusiwi kula hata siku moja au kusema mimi napumzika, isipokuwa zikitokea dhurufu au dharura ambazo mtu ambaye anayefunga anaruhusiwa kula, kama vile kuumwa au kusafiri. Tofauti na hapo hairuhusiwi kabisa. Na kama mtu hataweza kufunga miezi miwili ya kufuatana, awalishe maskini 60 kwa kutoa takriban nusu pishi, yani kilo moja kama na nusu hivi. Hayo ni mambo ambayo tuliyazungumza katika hii sura. Lakini pia mwisho kabisa wa hukumu hiyo, Mwenyezi Mungu akawakemea watu ambao wenye kuvunja sheria ya Mwenyezi Mungu kwamba watadhalilika na kuwa na adhabu yenye kuumiza. Lakini pia katika mambo ambayo tumeyazungumza ni kisa cha mwanamke Khawla binti Thalaba kilichokuwepo ndani ya aya hii, na ndio sababu ya kuteremka kwa sura hii. Kwa hiyo alhamdulillah, wale ambao tulifuatilia tumepata, na ni muhimu sana tufuatilie kwa sababu tayari hiki ndio kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na haya ndio mambo ambayo yanayopatikana katika hiki kitabu. Na tunazungumza kwa uchache kwa sababu wanachuoni wamezungumza mambo mengi katika masala ya tafsiri, lakini huwezi kuyamaliza yote. Ndio maana angalau upate mawili matatu katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuwe pamoja katika sehemu ya pili ambayo ni ya aya ambazo zitasomwa. Baada ya kusoma ufuatilie, alafu kisha ndio tuendelee na kuanzia aya ya 5 mpaka aya ya 10. Kwa hiyo tuwe pamoja, baada ya aya tupate mapumziko kidogo tukifuatilia kisomo cha Qur'ani kuhusiana na aya tutakazozungumza, kisha turudi pamoja ili kueleza kwa ufupi tafsiri ya hizi aya ambazo zitakazosomwa. Inshallah tusikilize Qur'ani na Sheikh falyatafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Kusikiliza kisomo na kufuatilia vizuri. Kwa hiyo tunarudi katika kutafsiri aya ambazo zilizosomwa. Alhamdulillah, kisomo kizuri na kinazifungua nyoyo ili kuweza kusikiliza hii tafsiri. Ndugu zangu katika imani, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaja masala yanayoambatana na dhuhar na hukumu zake na kuhamasisha watu wamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatahadharisha watu kutokuvunja sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alikazia maneno hayo kwa kutaja hali ambayo kila Muislamu anapoisikia au kuijua au kuisoma, nafsi yake inapata hofu, inaogopa, nafsi yake inadhoofika na kujitahidi kwa kadiri ya hali ili kuweza kuyatenda yale ambayo, yani kutenda matendo mazuri ambayo yatakuwa ni sababu ya mtu kufarijika na kuokoka na kufanikiwa katika hiyo siku. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwahofisha watu na kuwatahadharisha kuhusiana na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake na kuvunja mipaka hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaja aya nzito kabisa, ndugu zangu katika imani. Allah akasema yauma yab'athuhumullahu jami'an, yauma yab'athuhumullahu jami'an. Akataja kwamba siku ambayo Mwenyezi Mungu atawafufua watu wote waliofariki. Watu wote waliofariki tunakusudia ni kwamba baada ya dunia kumalizika, watu wakafa, basi kutakuwa kuna siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafufua watu wote waliokufa. Baada ya kuwafufua watu wote waliokufa, hapa Sheikh akasema ai mujtamiina fi halatin wahida, watakuwa wamejikusanya watu wote katika hali moja. Jaribu kutasawar kwamba inakuwaje watu kukusanyika tangu kwa Adamu alayhi salam mpaka mtu wa mwisho kufa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo mandhari yatakuwaje? Kiukweli ni hali ya kutisha ambayo Mwenyezi Mungu kaizungumza baada ya kuwakemea watu wasivunje sheria yake. Akasema siku ambayo Mwenyezi Mungu atawafufua watu wote wakiwa katika hali moja, la yabqa minhum ahadun lam yub'ath, yani hakuna atakayebakia, hakuna atakayesalia miongoni mwa watu ambao kwamba eti huyo hajafufuliwa ama huyo hajafufuliwa. Wote watafufuliwa katika siku hiyo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza akasema fayunabbiuhum bima amilu, baada ya kufufuliwa tayari wako katika sehemu moja, kisha Mwenyezi Mungu atawaambia matendo yote walioyafanya. Subhanallah. Mpenzi mtazamaji, jaribu kufikiria hii hali. Mwenyezi Mungu hapa anasema fayunabbiuhum bima amilu, atawaeleza yale ambayo walioyafanya. Yani wewe kile unachokifanya kidogo au kikubwa, kaa ukijua kwamba Mwenyezi Mungu atakwambia. Mwenyezi Mungu atakwambia kabisa kila kitu unachokifanya, bora unakifanya wewe na unakifanya fil yaqadha, unakifanya kwa maamuzi yako na ukiwa unajua. Maanake kuna mtu anaweza akafanya jambo ni usingizini. Mtu anayefanya usingizini hapati dhambi kwa sababu kalamu yake imesimama. Lakini ukikifanya kwa khiari yako, basi ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya kufufuliwa atakueleza. Ai fi dunya min al-a'mali al-qabiha, yani Mwenyezi Mungu atakueleza uliyoyafanya duniani miongoni mwa matendo machafu. Allah tabaraka wa taala atakueleza litakmili alhujjati alaihim, ili kuwasimamishia hoja. Yani Mungu akikwambia wewe ulifanya makosa kadha kadha kadha, unaweza ukakataa ukasema hapana Mwenyezi Mungu, mimi sikufanya hivi, nimeonewa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atakwambia ulifanya kadha sehemu fulani, ulifanya kadha sehemu fulani, ulifanya hili sehemu fulani. Mwenyezi Mungu yote atawaeleza katika yale machafu ambayo watu waliyofanya duniani. Ama katika yale mema, Mwenyezi Mungu pia atakupa kitabu chako, atakupa kitabu chako kilichoandikwa na kuelezwa mambo mema pia uliyoyafanya. Allah anasema katika surati, katika aya nyingine, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu haumqra'u kitabia, yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, basi atawaambia watu njooni msome kitabu changu. Kwa hiyo hakuna ibada au matendo yoyote yanayopotea miongoni mwa vitu anavyovifanya mwanadamu katika maisha yake. Na hii ni sehemu ya hatari, ndugu zangu, tutakiwa kila Muislamu awe na tahadhari kuhusiana na hilo, kwa sababu mbaya zaidi ni kwamba tunao malaika wanaoandika mema na mabaya.
Kila tunapokwenda wapo wanaandika, unapolala wanasimama, unapoamka wanaandika, umefanya kidogo wanaandika, umefanya kingi wanaandika. Na siku ya Kiyama tunapewa vitabu vyetu sisi. Na hapa Mwenyezi Mungu anasisitiza, anasema tena hapa kwamba ahswahu Allahu wanasuhu, kwamba Mwenyezi Mungu aliyatunza yale matendo ya wale wanadamu, lakini wao wenyewe wale watu wakayasahau. Asema hum lam yahfadhuhu. Shekhe anasema hapa kwamba wao yale matendo yao hawakuyahifadhi, yale matendo yao hawakuyahifadhi. Wawajuhu hadhiran, wawajaduhu hadhiran, na wakayakuta yamo katika vitabu vyao. Maktuban fi sahaifihim, na yameandikwa katika yale madaftari yao. Na hii ni msiba mkubwa ndugu zangu katika imani. Wallah, msiba mkubwa, kwa sababu kawaida yani unapofanya jambo baya, unapofanya tendo lolote, mara yani kwa muda mchache unakuwa umesahau. Kwa muda mchache unakuwa umesahau na hujui kwamba ulifanya nini. Lakini Mwenyezi Mungu anaandika lile jambo, alafu linawekwa katika vitabu vyako. Siku ya Kiyama ukifungua unakuta lile jambo. Na Mwenyezi Mungu pia kaeleza hali ambayo itakuwa baada ya watu kupewa vile vitabu. Katika Suratul Kahf anasema watu baada ya kukuta vile vitabu vimeandikwa, kwamba wanapekua nakuta nilifanya kadha lipo, nilifanya hivi, nilimtukana mtu hivi lipo, nilifanya hivi, nilifanya fitina, yote watalalamika. Anasema mali hadha alkitab, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Asema kitabu gani hiki? Jambo dogo limeandikwa, jambo kubwa limeandikwa, kila ukifanya hivi ule uovu uliokuwa unaofanya umeandikwa. Watu watalalamika, lakini ndo too late sasa. Unalalamika ili iweje, na wakati we mwenyewe ndiye uliyeyafanya matendo haya. Kwa hiyo ni jambo ambalo Muislamu tukisikia aya kama hizi tuwe na tahadhari na tuogope, tuache mambo machafu, tuache mambo maovu. Siku hizi watu wanapata dhambi wanapata wepesi wa kufanya dhambi. Shetani kawarahisishia kwenye mitandao hii ya kijamii kuwatukana watu, kukomenti maneno ambayo hayana msingi, kuingia katika mawebsite machafu. Yote haya ndugu zangu katika imani yanaandikwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unajipatia dhambi bila kutoa jasho. Na yote Waislamu tusidhani kwamba hayaandikwi. Hapo Mwenyezi Mungu anasema ahswahu Allahu, Mwenyezi Mungu kayatunza yale makosa walioyafanya, wanasuhu, lakini wao wenyewe walioyafanya washasahau. Ndio hapa Sheikh anasema Mwenyezi Mungu aliyatunza katika vitabu vyao, lakini wao waliyasahau katika kumbukumbu zao. Unakwenda siku ya Kiyama unakutana na mzigo wa madhambi ambayo uliyofanya. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atunusuru ndugu zangu katika imani. Kisha anasema wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu ni mweza wa kila kitu. Ai, Sheikh anasema muttali'un wa nadhirun, Mwenyezi Mungu anakuchungulia, tunakuangalia. Allah tabaraka wa taala anakuchungulia, tunafanya nini, anakuona tu, anakuangalia, anakutizama. Unajidanganya ukafanya ukajificha chini ya miti, anakuona tu. Sijui kwenye magesti ya magorofa ya nyumba za vioo, anakuona tu, wala hana wasiwasi na wewe. Lakini siku ya Kiyama utaenda kuonyeshwa yale ambayo unayoyafanya. Subhanallah. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ni aya ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu kaitaja baada ya kuzungumzia masala ya dhuhar. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akaanza kuzungumza aya nyingine ambayo inayoonyesha ubora wake. Akasema alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Amwambia ya Rasulullah, na umma wako na watu wako na viumbe vyote, hukuona ya kwamba Mwenyezi Mungu anajua yote yaliyoko katika mbingu na ardhi? Huoni kwamba Mwenyezi Mungu anajua yote yaliyoko mbingu na ardhi? Bimaana ya kwamba aya hii ukiangalia tukio lililotokea la Khawla na mume wake, ni kwamba Mwenyezi Mungu awaona wale watu, anawaona, anasikia yale maneno anayozungumza. Kwa hiyo anamwambia Mtume, kutokana na hili hujui, huoni kama Mwenyezi Mungu anayajua yote yaliyoko katika mbingu na ardhi? Ai, Sheikh anasema katika tafsiri yake, anna ilmahu muhitun bima fiha, kwamba elimu yake imevizunguka kote kote vyote vilivyomo katika mbingu na ardhi. La yakhfa alayhi shay'un mimma fiha, hakuna chochote kinachofichikana katika mbingu na ardhi katika vitu vilivyomo. Kisha akasema ma yakunu min najwa thalatha, hakuna mazungumzo ya siri ambayo yanayokuwa baina ya watu wawili, baina ya watu wawili sawa. Asema ma yujadu min tanaji rijalun thalath, yale yanayopatikana katika mazungumzo ya wanaume wawili, Illa huwa rabiuhum, isipokuwa Mwenyezi Mungu anakuwa yumo ni katika wale wanaume wawili, yeye Mwenyezi Mungu anakuwa ni wanne. Hii ina maana gani ndugu zangu? Ukiwa una chat kwenye WhatsApp, basi kaa ukijua kwamba katika wakati una chat na yule unaongea naye, Mwenyezi Mungu yuko hapa na kuona tu. Ukiwa unatumia Instagram kwenye mambo yale ya kuchati chati, Mwenyezi Mungu yupo anakuona. Ukiwa kwenye Facebook, Mwenyezi Mungu yupo anakuona. Ukiwa kwenye Telegraph, Mwenyezi Mungu, Telegram kama ni Telegram, Mwenyezi Mungu anakuona. Ukiwa kwenye nini, Mwenyezi Mungu. Ukituma message, Mwenyezi Mungu yupo. Mkiongea maneno ya siri mkiwa ni wawili au watatu. Hapa katika aya anasema mkiwa ni watatu, illa huwa rabiuhum, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni wanne katika wale wanaume watatu. Ay al-ittilau ala tilka najwa, yani Mwenyezi Mungu anaona na anajua na anasikia ile minong'ono ya wale watu watatu wanavyozungumza. Yeye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anaona. Kisha akasema wala khamsatun illa huwa sadisuhum, na hakuna mazungumzo ya watu watano wanayozungumza isipokuwa Mwenyezi Mungu na yeye ni wasita katika yale mazungumzo. Liannahu subhanahu, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu mtukufu, maa kulli adadin, yupo pamoja na kila aina ya idadi, qallan, ikiwa ni kidogo, au kathura, au ile idadi ikiwa ni kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anaona. Yani wewe huwezi kupita pembeni pembeni ukaficha sijui siri sijui vitu gani, yupo tu anaona. Ukiwa peke yako basi mko wawili na Allah subhanahu wa ta'ala yupo na wewe. Mkiwa ni wawili, yeye wa watatu anaona yale yote mnayozungumza, anayasikia na anayaona. Angalia uzito wa aya hizi jinsi gani zilivyokuja kutufundisha muraqabatullahi subhanahu wa ta'ala fi jamii amalina. Mwenyezi Mungu amekuja kutufundisha tumwangalie Mwenyezi Mungu na tujue Mwenyezi Mungu anatuona katika matendo yetu yote katika maisha yetu. Kwa hiyo tukizungumza tuzungumze kheri, tukifanya tufanye kheri. Na ndipo pale ambapo Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Mtu kama anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama, basi akiongea aongee maneno ya kheri, na kama hana cha kuongea basi falyasmut, anyamanze. Kunyamanza ndugu zangu ni kheri kuliko ni kuongea mambo ambayo utakuja kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utahukumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yataandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu tusishangae, hii dunia sio ya kwetu. Hii dunia sio ya kwetu. Sisi tumeletwa tu, hatujatuma barua, hatujaandika maombi kwamba Mungu naomba mimi uniweke nizaliwe Tanzania, nizaliwe Kenya, niwe Mwarabu, niwe Muhindi, niwe mweusi, niwe mweupe. Yote haya ni mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa khiari yake. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu atuteremshia Qur'ani. Hii Qur'ani ndugu zangu ndio mwongozo wetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaposema anaandika, ana khiari ya kuandika kwa sababu yeye ndio aliyetuumba na yeye ndio katuweka hapa duniani na anataka tutii sheria yake. Mfano mdogo ni wewe ukiwa na mfanyakazi nyumbani kwako, umemtoa huko ulipomtoa ukamleta nyumbani kwako. Bila shaka unamueleza utaratibu, bwana umekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi, taratibu za hii nyumba, ikifika saa 3 baada ya salatul isha hamna kutoka, mlango wangu unafunga. Hilo la kwanza. Jambo la pili, alfajiri lazima uswali. Jambo la pili. Jambo la tatu, hapa kwangu hamna miziki. Unamueleza utaratibu wa maisha yako na unavyotaka uwe. Ina maana sasa akifanya tofauti na vile ambavyo ulivyomwamrisha au vile ulivyomueleza, maana yake amekeuka. Akikeuka una ruhusa au unayo haki ya kumfukuza. Je, ukimfukuza nani atakayekulaumu? Huu ni mfano mdogo. Vile vile katika nchi kaja raia ambaye ni wa kigeni. Akija raia kigeni katika nchi husika, anatakiwa afuate sheria na nidhamu za nchi ile pale. Baada ya kufuata zile nidhamu sasa, ndio ukikiuka na zile nidhamu sasa, ima ni kukatwa kichwa, ima ni kunyongwa, au ni kufanywaje. Hakuna mtu atakayeuliza ile nchi kwa nini umenyonga, na wakati yule mtu kakeuka taratibu na miongozo vya ile nchi husika. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala la yusalu amma yafal, haulizwi. Na hiyo ndio tauhidi ndugu zangu katika imani. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala adna min dhalika wala akthar, hakuna watu wanaozungumza wengi au wachache, sawa, illa huwa ma'ahum, isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja nao. Ya'lamu ma yatanajuna bihi, asema Mwenyezi Mungu anajua yale ambayo wanayoyazungumza kwa siri, la yakhfa alayhi, hakuna kinachofichikana kwake. Kisha akasema aina makanu illa huwa ma'ahum aina makanu, isipokuwa hawa watu wanakuwa na Mwenyezi Mungu popote pale walipo, fi ayi makani min al-amkina, sehemu yoyote ambayo watakapokuwa wamejificha Mwenyezi Mungu yupo. Thumma yunabbiuhum ay yukhbiruhum, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaeleza wale watu, bwana, mnajua siku fulani mlikuwa mmekaa mkawa mnazungumza kadha wa kadha wa kadha, mkawa mnamsema mtu, yule shehe bwana yuko hivi, yule mtu bwana yuko hivi, huyu yuko. Mwenyezi Mungu atawaeleza. Thumma yunabbiuhum, kisha Mwenyezi Mungu atawaambia bima amilu yawmal qiyama, yale walioyafanya, lakini lini atakapowaambia? Siku ile atakayowafufua siku ya Kiyama. Allahu akbar. Ai liya'lamu, ili wajue, anna najwahum, kwamba yale mazungumzo yao waliyozungumza kwa siri, lam takun alaihi khafiya, hayakuwa yamefichikana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyakuna ilamahu liman yatanajawna bisui tawbikhan lahum. Na Mwenyezi Mungu kaweka mambo haya wazi kwamba ili wale wanaozungumza na kunong'ona kwa siri, wakiwazungumza watu kwa ubaya, wakifanya mipango yao ya kuwaudhi watu na kuwadhulumu, Mwenyezi Mungu anawakemea kwa kuambia kwamba anajua ile mipango yao, anajua yale manong'ono yao, anajua zile habari zao zote anazijua. Allahu akbar. Kisha baada ya hapo akasema ili waweze kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na waweze kuacha hiyo mipango na mazungumzo ya uovu, wafanye matendo mema. Kisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akaendelea kumkumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallam, alam tara ila alladhina nuhu anin najwa thumma yauduna lima nuhu anhu. Aya hii imekuja kutufundisha adabu za kuishi, lakini pia imekuja kutuelimisha tabia za baadhi ya watu. Mwenyezi Mungu akasema alam tara ila alladhina nuhu anin najwa, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe hukuona wale watu ambao waliokatazwa kunong'ona nong'ona, kuongea ongea kwa siri, maana wengine wanasema kuteta. Yani kuteta ni mtu kumchukua sehemu, unamwambia mtu bwana njoo kwanza tutete hapa. Ina maana unamuita mtu pembeni, mnaongea maneno fulani ambayo watu wengine hawayasikii. Sasa kuna watu walikatazwa wakiwa na mtume wasifanye hivyo, wakaongea kwa siri maneno ambayo mtume hayajui. Sasa walivyokataza wakawa wanarudia. Baada ya kurudia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Mungu anamwambia alam tara ila alladhina nuhu anin najwa, wewe hukuona wale waliokatazwa wasizungumze, wasinong'one kwa siri, ikiwa wewe hujui mambo ambayo wewe hujui. Thumma yauduna lima nuhu anhu, kisha wanarudia tena yale yale waliokatazwa, wanaendelea kuzungumza. Sheikh hapa akatupa faida katika hii tafsiri akasema, kana alyahudu, walikuwa Mayahudi, idha marra bihim rajul, mtu anapowapitia wakiwa wawili au watatu, yani mfano Mayahudi wawili watatu wanakaa, wamekaa, kisha mtu akapita kama mpita njia tu, sawa. Anapopita mtu minal mu'minina, katika waumini, tanaju bainahum, wanaanza kumsema, muone yule kapita, yule kadha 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 kadha, yule imekuwa hivi. Ndio ilikuwa tabia ya Mayahudi na watu wote waovu wako kama hivi. Akipita mtu tu tayari umeshakaa, muone yule, yule bwana yuko hivi bwana, ile kanzu yake iko hivi, iko hivi. Subhanallah. Na leo hii sasa imekuwa ni bayana, watu wanakaa kwenye mamimbar. Mimbar amzungumzia mtu mwema bwana, amzungumzia mtu ambaye amefanya kazi kubwa ya dawa, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, wanaanza kupeana majina na nini. Haya Waislamu ni tabia za Mayahudi ndio walikuwa wanafanya hivyo. Waislamu hawako hivyo. Na matukio haya yamekuwa yakitokea mpaka katika aradhul muqaddasa, katika sehemu tukufu. Mkiwa katika misimu ya hija, katika baadhi ya mahema kuna watu wao kazi yao wakati fulani fulani, fulani kadha, fulani fulani fulani, alikuwa hivi, fulani fulani, kama vile hawako katika ibada. Wengine mamisikitini, wengine mtu atunga hutuba amzungumzia Muislamu mwenzake. Subhanallah. Sasa hii minongono hii, ndugu zangu katika imani, ni katika tabia za Mayahudi, wala si katika tabia za Waislamu.
Kwamba waumini walikuwa wakipita wao wanaanza kuwasema vibaya, wakakatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na hilo. Kwa hiyo shekhe anasema kana alyahudu, walikuwa Mayahudi, idha marra bihim rajulun, mtu anapowapitia pembeni wakiwa wamekaa, minal mu'minina, katika wale waumini ambao waliopita, yani yule aliyepita akiwa ni katika waumini, tanaju bainahum, wanamzungumzia na kumsengenya, au kwa lugha nyingine kumla kisogo, wanamla kisogo. Fulani umeona yule kapita yule, yule bwana yuko hivi kadha kadha, yule yuko hivi hivi. Ndio tabia za Mayahudi hizo. Hata yadhunnu almu'minu sharran, mpaka yule muumini anahisi shari kwa mimi nimefanyaje, kuna maovu, mbona wale naona kama vile wananizungumza. Na kweli wakati mwingine ukipita ukiwageukia wananyamaza, basi unaona wanachekacheka ile micheko ya kinafiki ile. Waislamu, hizo ni tabia za Kiyahudi, hazifai katika Uislamu, ni makosa kufanya hivyo. Fanahahumullahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakataza. Falam yantahu, na hawakukoma katika yale waliokatazwa. Fanazalati, na ikateremka aya hii. Kwa hiyo hii aya sababu yake ni imeshuka kwa sababu ya hawa Mayahudi. Wayatanajauna bilithmi waludwani wa ma'siyati rasul. Na Mwenyezi Mungu akaendelea kusema kwamba wa Mayahudi wanachofanya, wanazungumza kuhusiana na mambo ya ubaya na uadui na kumwasi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ai maana yake bighibati almu'minina, kwa kuwasengenya waumini, wa adhahum, na kuwaudhi, wa nahwi dhalika, na mfano wake, kalkadhibi wadhulmu, kama vile kusema uongo na kuwadhulumu, kama vile kusema uongo na kuwadhulumu. Maana kuna watu wengine anakaa anasema kumsema mtu kana kwamba anajua mipango yake bwana. Mtu bwana kaanzisha lile pale, unajua lile pale lengo lao sio Uislamu, lile lengo lao ni kufanyaje, ni kufanya, yani hajui lolote kuhusiana na ile mipango ambayo pengine Waislamu wamefanya. Mathalan tuchukulie mfano, labda Waislamu wamekaa wakasema tuanzishe shule. Baada ya kuanzisha ile shule, mtu anakuja sasa anasimama kwenye mimbar, anataja malengo ya wale watu kuanzisha shule, wala hayajui yale malengo kwamba ile shule wameanzishaje. Umeona wale pale wameanzisha shule, ile shule ni kwa sababu sio ya Uislamu, ni kwa sababu ya kadha wa kadha wa kadha. Wanapoteza muda vitu ambavyo wala haviwahusu, maskini ya Mungu. Na baada ya hapo sasa unaanza uadui na mambo mengi. Kiukweli ndugu zangu, sio tabia za Kiislamu kabisa, sio tabia za Kiislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza, anasema almuslim, muislamu, man salima almuslimuna bilisani wa yadihi. Muislamu ni yule ambaye Waislamu wamesalimika na ulimi wake na Waislamu wamesalimika na mkono wake. Hawaudhi Waislamu, hawakemei Waislamu. Bali manhaji Ahlusunna wal Jamaa ni kuhakikisha kwamba unatangaza Uislamu, ni kuhakikisha kwamba unaitangaza sunna na unaitangaza Qur'ani na sunna, na kujitahidi kufuata yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, lakini sio kuwatia aibu watu na kuwatukana watu na kuwatoa maana watu. Inafikia kipindi mtu anatembea anahisi kama hajavaa nguo kwa sababu yako wewe. Haya yote Waislamu tutakwenda kuhukumiana siku ya Kiyama, na hili kwa nini tufikie huko? Kwa hiyo ni katika tabia za Mayahudi kama tulivyojua hapo na kusoma. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema, sema wa idha jauka, hao Mayahudi wakija sasa kwako, hayauka bima lam yuhayyika bihi Allah. Hayauka maana yake wanakusalimia, hayauka wanakusalimia katika mfumo ambao Mwenyezi Mungu hajawafundisha watu wakusalimie. Angalia hapa Sheikh anasema almuradu biha, makusudio yake hapa ni kwamba alyahud, Mayahudi, kanu yaatuna nabiya sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayaquluna, wanasema assam alaika, assam alaika. Hili ndio neno ambalo walikuwa wakilitumia katika kumsalimia Mtume. Yuriduna, wanakusudia kwamba kusema assalamu dhahira, yani kwa dhahiri wanaficha, ni kama vile eti wanamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbe maskini ya Mungu wanakusudia maana nyingine tofauti na salamu. Wahum yu'nuna, Sheikh anazungumza hapa, na wao wakiwa wanakusudia almautu batinan, kwamba ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume, alikuwa anakusudia salamu hii, ewe Mtume kufiria mbali huko. Na ndipo tulipofikia Waislamu wengine, yani fikia Muislamu amuombea afe Muislamu mwenzake, amuombea avunjike miguu, Muislamu mwenzake. Subhanallah, Waislamu, angalieni jinsi gani watu wamekuwa mawakala wa sheitani. Yani tabia zinazofanywa na Mayahudi ndizo zinazofanywa na Waislamu leo hii. Twasema Waislamu, huu sio Uislamu, na watu watakiwa wakome kuhusiana na hilo, waliache kabisa, wajiepushe, bali wawatakie kheri na kuwadhania kheri Waislamu, wawalinganie Waislamu, wawafundishe Uislamu watu, na sio kuwatakia mabaya, kwa sababu kuwatakia mabaya ni katika taratibu na tabia za makafiri ambao sio Waislamu. Ndugu zangu katika imani, baada ya hapo fayaqulu nabii sallallahu alaihi wasallam wa alaikum, Mwenyezi Mungu akamfundisha mtume aseme na yeye, wakisema asamu, yani kifo kiwe juu yako, na mtume sallallahu alaihi wasallam naye anawaambia wa alaikum, na nyie pia kifo kiwe juu yenu. Ndugu zangu katika imani, kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kusema wayaquluna fi anfusihim, na wanasema katika nafsi zenu, laula yuadhibuna Allahu bima naqul. Sawa, laula yuadhibuna Allahu bima naqul, basi Mwenyezi Mungu atuadhibu katika yale tunayoyasema. Yaquluna lau kana Muhammad nabiyan, yani maana yake ni kwamba laiti mtume angekuwa ni mtume kweli Muhammad, yani laiti Muhammad angelikuwa ni mtume kweli, la'adhabana Allah, Mwenyezi Mungu angetuadhibu. Hizi ndio tabia za Mayahudi. Mwenyezi Mungu angetuadhibu akatuulilia mbali huko. La'adhabana Allah bima yatadhammanuhu qauluna min al-istikhfaf, yani kutokana na maneno tunayoyasema ya kumpunguzia daraja, basi mtume kama angekuwa mtume sisi tungekuwa tumeshakufa sisi. Waqila almaana law kana nabiyan lastujiba lahu fina, asema kama angekuwa ni mtume kweli basi tungekuwa tumeshangamia, maana tunamtukana sana. Sawa. Hasbuhum jahannam, Mwenyezi Mungu mwisho kabisa akasema hao wataingia katika moto wa jahannam, ai yakfihim adhabiha anil mauti, asema inawatosha adhabu watakaoipata kutokana kuliko hicho kifo ambacho wanachokitaka wao. Yaslaunaha, watakapofikia katika huo moto, yadkhulunaha, ay watakaoingia, fabisa almasir, ubaya ulioje umafikiwa hayo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, idha tanajaytum fala tatanajau bil ithmi wal udwan. Akatupa sasa mfumo mzuri wa maisha. Enyi watu mlioamini, mkiongea na siri baina yenu, msiongelee kuhusiana na kuwafanyia uadui watu na kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fala tanajau bil ithmi wal udwan wa ma'siyati rasul, msimwasi Mtume. Watanajau bil birri wattaqwa, ongeeni kwa siri katika mambo ambayo ndani yake kuna wema na ndani yake ni ucha Mungu. Peaneni habari njema za mafanikio, ambizaneni. Wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharuna, na mcheni Mwenyezi Mungu ambaye kwake yeye mtafufuliwa. Innama najwa, kwamba hai minong'ono ya mabaya na uadui, minashaitani, inatokana na shaitani, ni katika kazi zake. Liyahzuna alladhina amanu, kwa malengo ya kuwahuzunisha wale ambao walioamini. Walaysa bidarrihim shay'an, kisha Mwenyezi Mungu akakanusha akasema wala hawadhuriki kutokana na minongono hiyo. Sawa. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minina, na Waislamu watawakali kwake. Tuishie hapa, tumwombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, tumwombe Mwenyezi Mungu atuhifadhi, na tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kusikiliza maneno yake na kuyafuata. Mpaka kipindi kingine tuonane inshallah, tukiendelea katika kuzungumzia tafsiri ya maneno ya Allah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.